Mtu aliyepakwa mafuta kuwa nani? Mjumbe, messenger, ambassador wa injili ya Kristo. Mtu aliyefanyaje? Aliyepakwa mafuta. Mafuta ni necessary. Unaweza ukawa na shauku na kiu ya kutangaza neno lake, lakini bila mafuta kuna kitu kitakuwa kina miss. Utakuwa lecturer, a good presenter, a motivational preacher. Nahitaji mafuta, mtu wa Mungu. Mafuta ni ya lazima. Nimesema hivi, mhudumu wa injili ni nani? Ni mtu aliyepakwa mafuta ili kufanyaje? Ili kufanyaje? Mjumbe wa Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 21. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 18 hadi 21. Maandiko yanasema kwa maana vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Yaani kupitia Kristo Mungu alimaliza matatizo yote tuliyokuwa nayo na Adamu, kupitia Adamu yote yaliisha. Naye alitupa sisi nini? Ongea kila mmoja. Kwa utagundua hakuna mtu ambaye sio mhudumu wa injili. Leo ilipaswa makanisa yote yawepo hapa. Kwa sababu kila mtu ni mpatanishi. Ndio maana kama unakumbuka kwenye Mathayo sura ya 5 maandiko yanasema heri wapatanishi maana wataitwa. Yohana Mathayo sura ya 5 mstari wa ngapi exactly? Ni wa 9. Heri wapatanishi maana hao wataitwa. Kwa maana yake kila mstari wa 9 Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kila aliyeokoka ni mpatanishi. Sifa, yani ili wewe uendelee kuitwa mwana wa Mungu ni lazima uwe na njaa na shauku kila siku ya kuona mtu mmoja anapatana na Mungu. Ukiona hiyo kiu na shauku imeisha, pia hata uwana wako inawezekana umeisha. Yeah. Sio wengi wanasema hii ni huduma ya kiinjilisti, wainjilisti ndio wana hiyo neema. Wewe ukiona hiyo imeisha ndani, ni ushahidi pia uwana umeisha. Kwa sababu kinachoprove kwamba bado wewe ni mwana wa Mungu sio tu kuchukia dhambi, ni kuchukia kuona mwenye dhambi anakufa dhambini. Kwa sababu pia Mungu kama Mungu kwa nafasi yake anachukia, afurahi kufa kwake yeye afae. Ndio maandiko yanavyosema, kwa maana mimi Mungu sifurahii kufa kwake yeye afae. Kwa hiyo uwezi ukasema ni mwana wa Mungu wakati kinachomuumiza Mungu akikuumizi wewe. Wewe ni mwana wa Mungu wa wapi? Mtoto wa nyoka anajua kula nyama, vifaranga, kumeza vitu, kumeza mayai bila tuition. Mstari wa ngapi exactly?
Ezekiel 33 mstari wa 11.
33 Ezekieli 11. Ezekieli 33:11. Kama unaweza kuifikia niweke tu. Mungu anachukia kufa kwake afae. Hii hapa. Waambie kama mimi niishivyo. Yaani kama Mungu anavyoishi. Yaani hilo ni najulikana, iwe agano jipya iwe agano, moyo wake kwenye hili jambo yuko hivi. Yeye kama aishivyo asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu muovu. Wewe unawezaje kufurahia na unasema ni mwana wa Mungu? Mtoto wa nyoka ni nyoka. Ndio maana maandiko yanasema wale wote ambao wanajisikia ndani, wana shauku bado ya kupatanisha wenye dhambi na Mungu, wapatanishi. Wanaitwa watu gani? Ambaye hapatanishi haruhusiwi kujiita. Ni jambo la ajabu kwamba wewe ni mchungaji ila huwezi ukashuhudia. Sasa ni mchungaji au ni mtu ambaye amevamia kazi za watu? Mchungaji gani unaweza kukaa ndani na una roho iliyookolewa wiki nzima? Sasa washirika watakuwa na hali gani kama baba yao huko hivi? Kama wewe baba yao sio mwana wa Mungu, watoto wako ni watu gani sasa? Ni vikaragosi vya Mungu au vinyago vya Mungu? Si hata wana wa Mungu. Kama wewe mwenyewe sio mwana wa Mungu, watoto wako ni watu gani? Maana mimi sikufurahi kufa kwake yeye afae, asema Bwana. Basi gairini mkaishi. 33. Hii ni nyingine. Ile ilikuwa ni 33:11. Alafu hii sasa, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa yeye nyumba ya Israeli? Mungu hataki watu wafe kwa sababu anajua dhambi itawaua. Dhambi itasababisha wafe. Sitaki wafe. Sasa huu ndio moyo ambao ukiokoka unakuwa nao. Ulikuwa mlevi, baa zote unapaswa kuzifikia. Ulikuwa mzinzi, makahaba wanakopatikana unajua, au unaweza kumjua mtu ambaye ni kahaba, unamjua. Safari sio kwa ajili ya kulala naye. Safari ni kwa ajili ya kumwambia Yesu anabadilisha.
Yaani mimi usiniambie wewe ni mwana wa Mungu au umeokoka kweli kama hauna njaa ya roho za watu. Hamna. Ni uongo. Turudi Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Kwa maana yote yatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya nani? Ya Kristo. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Tena ametupa sisi. Cha kwanza ametupa huduma. Si ndio? 18, 18 rafiki. Naye alitupa nini? Ongea kila mmoja. Kwa hiyo usiniambie huduma yako ya kwanza ni nabii. Hakuna nabii. Huduma ya kwanza ukiokoka ni huduma ya kuleta watu kwa Yesu, upatanisho. Usiniambie huduma yangu ni maombi. Huduma ya kwanza sio maombi. Huduma ya kwanza ni kupatanisha watu na Yesu. Ndio maana mtu akisema hivi, mimi nina huduma ya maombezi, naombea tu watu na wasaidia, haya mambo ya kuokoka au nini sio kazi yangu. Huyo anatania. Ana utani. Ukimsikia hivi mwambie wewe mweu. Ni whether labda huenda ujui tukusaidie. Au kama unajua na unafanya makusudi, wewe sio mtu wa nuru. Ni mtu umetengenezwa na kuzimu ili upoteze watu wakiendelea kujifariji kama wako kanisani. Unaniambia unaombea watu alafu uwaambie habari za Yesu, usimamie ukuaji wao wa kiroho. Unafanya nini sasa? Mungu anakujalia maelfu anakusanyika kwako na uwaambie habari za Yesu. Hauna systematic growth, usimamizi wa watu, ukuaji wa kiroho wa watu. Hauna madarasa ya kulia wokovu. Alafu unasema naona wewe ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu wa wapi? Ninyi watu, acha niwaambie siri, mtu yote ambaye asimamii watu wakue kiroho, watu waokoke kwanza. Kuna wengine wanazuga, mtu anakuambia kama unataka, kama hujaokoka weka mkono juu. Watu wanaweka wote. Maelfu wampokea Yesu. Baada ya kumpokea Yesu, niambie kama tungekuwa tunaandika hivyo hospitalini, maelfu wazaa watoto waache hospitalini. Hivi kungekuwa na watu? Yaani kwamba process ya kuzaa tu inatosha kusema kwamba mtu amekuja. Kuna mchakato mrefu wa kumlea mpaka awe mtu. Na hiki ndio ambacho akifanya na huduma za uongo zote zinazotaja Yesu. Huduma zote za uongo. Yaani utajuaje kwamba hii ni ya uongo? Ingawa kweli tusiongee sana, tuwaachie Bwana, lakini sisi tunajua. Tutamwachia Bwana atahukumu, lakini kiukweli hamna kitu. Yaani moyoni unakuwa unajua hata kama usemi nje. Sawa, umenielewa eh? Unajua hamna mtu, hamna kitu. Kwa sababu kazi ya Yesu ya kwanza ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kama hiyo ndo mission one. Wewe utasemaje unamtumikia Yesu halafu una shauku ile ile, una nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo? Huo ni kwamba wewe umebuni kitu kingine. Mwingine anasema mimi ni mwalimu wa neno tu, nimetumwa kufundisha mabinti. Nawafundisha kuhusu kuoga na kuvaa nguo safi, wasirudie nguo za ndani chafu, wasipate fungus. Kwa hiyo nini sasa wewe tofauti yako na anti sadaka ni ipi? Au diva? Yaani kama lengo la kukusanya mabinti na kuwa na semina za mabinti sio roho za watu ziokolewe, unachofanya ni upumbavu uliochanganyika na ujinga. Sisi tunapata nini? Upumbajinga. Mtu mmoja akaniambia, Bishop wewe ndo kiranja wa wahubiri. Nikamwambia sio kiranja tu. Ni vile tu sijawapata, ningekuwa nishatandika hadi viboko wazee. Pumbavu kabisa. Nageuza nyumba ya Mungu kwa pango la wanyang'anyi. Wivu wa nyumba ya Bwana unanila. Hivi unajua mwenye dhambi akienda motoni inavyouma? Hivyo mwa kufikiri Mungu awekeze mwanae alafu watu waendelee kwenda motoni na wakati suluhisho hapatikani? Na kwa nini amekwenda? Kwa sababu mjinga mmoja hajasema kweli. Kwa chochote ambacho utakifanya rafiki, sio kwa ajili yako. Ndio maana unaona hata waimbaji wenye akili akina Boaz wanaita watu kuokoka. Unaona waimbaji kama akina Ipiana wanaita watu kuokoka. Wanaita hata mtu aliyo kanisani na ana dhambi anataka kutengeneza. Kwa nini? Kwa sababu lengo la kuimba, kipawa kimekuvuta, wimbo wangu umekuvuta. Tunataka kufikia lengo la msingi la kwa nini ziweko huduma, ambako ni watu wapatane na Bwana wao. Yaani mimi hata nikiitisha semina ya biashara hujui tu lengo langu mwishoni. Hapo ni kwamba siku moja atajichanganya Amada au dada Hana mwenye dini. Kuna siku nitasema sasa leo nawaombea watu nehema kwenye biashara. Weka mikono juu. Akija kushtuka ananena kwa lugha. Anajiuliza nini kinanitokea, kila kijaribu kunyamaza hawezi.
Ningempata wapi? Kwa sababu yeye anapenda dini yake. Ila kwenye biashara nitampata. Hela pia anazipenda, kwa hiyo nitampata tu. Kwa kila kitu tunachokifanya kwa neno au kwa tendo tunapaswa kufanya kwa ajili ya jina la Yesu. Ndio maelekezo ya Wakolosai nafikiri. Anasema kwa kila neno mtendalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu. Neno kwa jina la Yesu, wengine nafikiri hivi, nakwenda chooni sasa kwa jina la Yesu. Nakwenda kuoga sasa kwa jina la Yesu. Si haina maana hiyo, mjinga wewe. Maana yake ni kwamba kila unachokifanya fanya kwa lengo la kuhakikisha jina la Yesu linatukuzwa. Akili yako ni nzima. Wakolosai ngapi? 3:17. Haya, weka hapo. Na kila mfanyalo. Yaani mimi huko mbele era zitakapokuwa nyingi, of course sio mbali, labda kuanzia mwakani, nitakuwa nachezesha hadi ligi za mpira wa miguu. Waziri Cup. Sorry, sasa amen. Mbele huko mbeleni. Inapigwa ligi pale, ila kila half time ni zamu ya mheshimiwa kuongea na wananchi. Leo anacheza Kinzudi na Sarasara. Na anaweka hela nyingi. Sababu hivi ligi vya mtaani huwa vinambuzi.